Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja ya maswali ambayo naweza nikakuuliza wewe ni kwamba ni mara ngapi umekuwa ukitumia muda wako kukaa mezani labda na baba yako mzazi kwa ajili ya kupata chakula kwa pamoja na kujadili mambo kadha wa kadha ambayo mnaweza mkayafanya kwenye maisha kuhakikisha kwamba mnapiga hatua zaidi. Na jibu lolote najua unaweza ukanipa. Kuna baadhi ya watu watasema sawa, huwa wanatumia muda wao kukaa na wazazi wao na kupiga story mbalimbali, kubadilishana mawazo pia na kudumisha upendo. Lakini kuna watu ambao mara ya mwisho hakumbuki kabisa alikaa lini na mzazi wake mezani na kupiga naye story au vipi. Lakini kuna watu ambao tayari wamewapoteza wazazi wao, poleni sana, na Mwenyezi Mungu aziweke roho za marehemu mahali pema peponi, amin. Sasa msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize ametumia mchana wake wa leo kukaa mezani na baba yake mzazi nyumbani kwake, na hii ni kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anapata chakula cha pamoja na kuzungumza mambo kadha wa kadha. Hii ni moja kati ya nafasi nzuri msanii huyu ameitumia kupata baraka katika kazi zake za kila siku na kuzidi kutoboa zaidi ndani na nje ya Bongo, na amesema kwamba ni moja ya vitu vikubwa sana ambavyo vimempa faraja kuweza kuhakikisha kwamba anapata ukaribu wa mshua wake ili aweze kupata maneno mawili matatu ya wazee ambao tayari wameona mambo mengi sana kwenye jamii yao ya kila siku. Sasa baada ya watu kuweza kuona hiyo clip ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa na baba yake mezani wakipata msosi, comments nyingi zimemiminika baada ya watu kutamani kufahamu kwamba wanaweza kukaa mezani na wazazi wao na kuweza kupata msosi kama hivyo. Nimeona comment ya official DJ Mola amesema kukaa karibu na familia ni jambo jema sana. Lilian V amesema 2010 ilikuwa Tabata Kimanga ndio ambapo alipata nafasi ya kukaa na mzazi wake na kuweza kupata mlo. Lakini Mjema 23 amesema muulizeni Chibu hilo swali, nafikiri itakuwa vizuri. Almight underscore Almight amesema tatizo wazee nao hawashikiki siku hizi, balaa tupu yani. Lakini HM fan page amesema kama unataka kucheka basi mtafute mzee wangu kae naye karibu mezani hivyo mpate msosi. Lakini Adamu Mansur amesema kamuulize Chibu, akimaanisha kwamba Diamond amekuwa kidogo na utofauti yeye pamoja na mzazi wake. Kwa inawezekana ikawa ni mtu sahihi ambaye anaweza akajibu swali hili kwamba ni mara ngapi amekuwa akikaa na mzazi wake hasa mwanaume na kujadili mambo kadha wa kadha kuhusu maisha. So kwa upande wako pia unaweza ukatupia comment yako hapo chini, alafu tukaiona venye ambavyo unafikiria.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.